Kwa majina naitwa Dr. Fabian Cosmas kutoka Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Manyara, idara ya magonjwa ya ndani. Leo tutazungumzia kuhusu vidonda vya tumbo kwa sababu imekuwa ni changamoto kwa wagonjwa wengi tunaowapokea, lakini pia ni changamoto kwenye jamii kwa ujumla. Vidonda vya tumbo maana yake ni majeraha madogo madogo ambayo yanatokea kwenye ukuta wa tumbo wa ndani pamoja na ukuta wa mwanzo wa utumbo mdogo au duodenum. Dalili za vidonda vya tumbo vinasababishwa na mara nyingi ni asidi. Asidi inapozidi tumboni ndo kitu kinasababisha vidonda vya tumbo, na hii asidi inaweza ikaongezeka kwa sababu mbalimbali. Sababu mojawapo ambayo ni sababu kuu kabisa ni bakteria wanaitwa Helicobacter pylori. Hawa ni bakteria ambao wanasababisha vidonda vya tumbo. Lakini kuna sababu zingine ambazo zinachangia asidi kuongezeka na hivyo kupelekea vidonda vya tumbo, ikiwemo matumizi ya muda mrefu ya dawa za maumivu kama vile aspirin au ibuprofen, diclofenac na zingine. Lakini pia matumizi ya pombe ya muda mrefu. Pombe huchangia pia kwenye kuongeza asidi, lakini pia kuharibu ukuta au seli zinazotengeneza ukuta wa tumbo na hivyo kuweka tumbo kwenye riski kubwa ya kupata vidonda. Lakini pia sababu zingine ni uvutaji wa sigara pia wa muda mrefu. Huu husababisha upitishwaji wa damu kuelekea kwenye ukuta wa tumbo unakuwa mdogo na hivyo kupelekea uwezekano au uwezo wa ukuta wa tumbo kujitengeneza unakuwa mdogo. Lakini pia sababu zingine ni matumizi ya muda mrefu ya vyakula. Kuna baadhi ya vyakula japo ni havisababishi, lakini vinaweka riski kubwa ya kuwepo na vidonda. Kuna vyakula ambavyo vina asili ya gesi au vina asili ya asidi nyingi. Vyakula kama pilipili nyingi au vyakula vyenye mafuta mengi, pamoja na vyakula ambavyo vina tindikali. Vyakula kama kachumbari vinakuwa na tindikali nyingi, hivyo vinamweka mtu kwenye riski kubwa ya kupata vidonda. Hapo ni vizuri mtu unapopata maumivu ya tumbo usimeze, usikimbilie kumeza dawa ya maumivu, kwa sababu dawa za maumivu nyingi ni hizo ambazo tumezitaja huwa zinaongeza uzalishwaji wa asidi nyingi tumboni. Kwa hiyo unaweza ukameza dawa fulani ya maumivu ukijua unatibu, kumbe ndo unaenda kuongeza asidi na unafanya vidonda vinakomaa zaidi. Sasa dalili zake, ili mtu aweze kugundua kwamba hapo una vidonda vya tumbo, dalili zinakuwa kwanza kabisa ni maumivu ya tumbo ambayo yanakuwa zaidi kwenye sehemu ya juu ya kitovu, yaani katikati ya mbavu na kitovu hapo katikati. Mara nyingi ukiona maumivu ya nature hiyo, ambayo pia mara nyingi huwa yanazidi pale mtu ambapo tumbo liko tupu, yani hujala kwa muda mrefu. Dalili nyingine ni kichefuchefu cha muda mrefu, lakini pia dalili nyingine ni kiungulia au kusikia hali ya kuvimbiwa, pengine pale unapokula kidogo, lakini pia ile hali ya kusikia tumbo linajaa gesi au kukosa hamu ya kula. Hizo ni baadhi ya dalili ambazo ukiziona unajua kwamba hapa ni vidonda vya tumbo. Na vingine. Kwa upande wa wakati gani sasa wa kwenda hospitali kwa mtu ambapo anapata hizi dalili, kwa kawaida kabisa ni pale tu unaposikia hali ya tofauti ambayo ni ya dalili hizo ambazo tumezitaja kwa kifupi, inashauriwa mtu ufike hospitali kabla ya madhara mengine makubwa hajatokea, ikiwepo kutapika damu au kupata choo cheusi. Madhara mengine ya vidonda vya tumbo ni yakiwepo ukiwa na vidonda vya tumbo muda mrefu bila kutibiwa au muda mrefu unatumia tu hizo dawa za maumivu unapata nafuu ya muda mfupi, ni ukuta wa vidonda na ukuta wa tumbo hutoboka.
Na hivyo kupelekea contents ambazo zipo ndani ya tumbo zinamwagika ndani ya tumbo na organs nyingine. Na hizi organs nyingine ni pamoja na ini, ni pamoja na figo, ni pamoja na kongosho, bandama. Hizo sasa sio sehemu ya tumbo. Tumbo ni ile sehemu inayopokea chakula, ambayo ni sehemu ya njia ya chakula ambayo imezungukwa sasa na hizo organs nilizozitaja. Kwa hiyo vitu vilivyopo ndani ya tumbo, ikitokea tumbo ukuta wake umepasuka, maana yake hivi vitu vitavuja kuelekea nje kwenye hizo organs ambazo zinazunguka tumbo, na hizo organs ndo zitapata hayo madhara, kwa sababu vitu vya ndani ya tumbo vina asidi nyingi, vina bakteria wengi, hivyo hao bakteria na asidi itafanya kuunguza tena sehemu za nje ya tumbo na kusababisha madhara mengine kama hiyo sepsis. Matibabu yake sasa, matibabu mara nyingi yanategemeana na kisababishi. Tumeshasema moja ya kisababishi kikubwa ni asidi. Kwa hiyo kama asidi imesababishwa na bakteria ambao tumesema ni Helicobacter pylori, ni lazima mtu atumie dawa za antibiotics kwa ajili ya kuua bakteria, lakini pia lazima awepo kwenye dawa za kupunguza asidi tumboni kwa muda mrefu, angalau kuanzia mwezi mpaka miezi 3. Lakini kama sababu ya vidonda ilikuwa ni matumizi ya muda mrefu ya dawa ambazo ni za maumivu, dawa kama aspirin, tiba yake maana yake kwanza mtu ni lazima asimamishe matumizi ya hizo dawa, lakini cha pili ni lazima pia awepo kwenye matumizi ya dawa za asidi za muda mrefu ambao tumesema ni kuanzia huo mwezi mpaka miezi 3. Lakini pia kingine ni kuacha au basi kupunguza matumizi ya pombe, kwa sababu tumesema pombe pia ni moja ya kisababishi kikubwa kinachochea dalili na kupunguza uwezekano wa vidonda kupona kwa haraka. Uvutaji wa sigara pia vivyo hivyo, na matumizi ya vyakula ambavyo vina gesi au vina asidi nyingi. Tumeshavitaja baadhi, ni pilipili nyingi, vyakula vyenye tindikali kama kachumbari, vyakula vyenye mafuta mengi pia kama chips hivyo, wapenda chipsi. Ushauri wangu kwa mtu yeyote, ukishapata hizi dalili ambazo tumezizungumzia, ni vizuri kabla hujameza dawa yoyote, ni vizuri ukafika hospitali iliyopo karibu kwa uchunguzi zaidi na ushauri zaidi. Na hata kama utameza dawa, basi in case maumivu ni makali, uepuke kumeza mara kwa mara dawa ambazo zina mchango mkubwa wa kuongeza asidi tumboni. Dawa hizi ni aspirin, ibuprofen au diclofenac. Hizi dawa jamii tusipende sana kuzitumia pale tunapopata dalili zozote za tumbo au dalili yoyote ya maumivu, kwa sababu zinachangia mtu kupata vidonda vya tumbo.